Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike pia na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo unaipitia muda huu, lakini pia kudondosha komenti yako ni vema na haki kabisa. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea habari njema ya kuvikwa Pallium Kardinali Protas Rugambwa. Na kama utakumbuka ni kwamba Julai 3 Kardinali Rugambwa amevikwa palia takatifu katika jimbo kuu la Tabora, na tukio hilo limefanywa na Askofu Mkuu Angelo Accattino ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu ama balozi wa Vatican nchini Tanzania. Na tutakuja kufahamu kwa undani kuhusiana na hii palia. Palia ni nini ama pallium ni kitu gani? Basi tutafahamu kwa undani kabisa kuhusiana na hiyo pallium, lakini tuweze kuangazia tukio hilo namna lilivyokwenda. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, ni kusii tuambatane sote hadi pale tutakapokwenda kuhitimisha. Karibu.
Sasa anavishwa palia takatifu,
Tunaweza kupiga vigelegele. Sasa nakabidhiwa bakora na kuendelea na sehemu, na kabla ya bakora itafuata sala.
Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na kwa sifa ya Bikira Maria daima mbarikiwa, na mitume wenye heri Petro na Paulo, kwa jina la Halifa wa Roma, Baba Mtakatifu Francisco na Kanisa Takatifu la Roma, na kwa heshima ya kiti cha Jimbo Kuu la Tabora ulichokabidhiwa kama ishara ya nguvu ya Jimbo Kuu, tunakupa pallium inayotokana na ungamo la Petro mwenye heri kwa matumizi ndani ya mipaka ya jimbo kuu lako la kikanisa. Pallium hii iwe kwako ishara ya umoja na alama ya ushirika na kiti cha kitume, iwe kifungo cha upendo na msukumo wa ujasiri, ili siku ya kuja na kufunuliwa kwake Mungu mkuu na mkuu wa wachungaji Yesu Kristo, uweze kupata pamoja na kundi ulokabidhiwa vazi la kutokufa na la utukufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
anapewa fimbo na kupongezwa. Na kuanzia sasa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa ndiye mwadhimishaji mkuu wa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tusimame.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, Nakushukuru sana kwa kuambatana nami katika taarifa hii ya kuvishwa Pallium Kardinali Protasi Rugambwa katika adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kuvikwa Pallium. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi ya Juni 29 mwaka 2024 aliadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kuwasherehekea watakatifu Petro na Paulo, miamba wa imani waliokuwa tayari kuyamimina maisha yao kwa ajili ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka. Sanjari na kutoa palia takatifu, Pallium kwa lugha ya Kilatini ambayo kwa lugha sanifu ya Kiswahili ni palia takatifu, yaani vazi la kiliturujia linalovaliwa na maaskofu wakuu wakati wa ibada kwenye eneo la majimbo yao makuu mintarafu sheria za kanisa za mwaka 1983. Palia takatifu hutokana na sufu safi iliyokatwa kutoka kwa kondoo waliobarikiwa wakati wa sikukuu ya Mtakatifu Agnesi Bikira inayoadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo Januari 21. Agnesi maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni mwana kondoo. Mtakatifu Agnesi Bikira na shahidi aliuawa kunako karne ya tatu, akaonesha upendo wa pekee sana kwa Kristo Yesu mchumba wake wa daima, kiasi cha kuyasadaka maisha yake ili asiuchafue ubikira wake. Na katika Agano Jipya, Yohane Mbatizaji anamtambulisha Kristo Yesu kuwa ni mwanakondoo wa Mungu anayebeba na kuondoa dhambi za ulimwengu. Yohane 1 mstari wa 29 hadi wa 36. Ni mapokeo ya kanisa kwamba sikukuu ya Mtakatifu Agnesi wanabarikiwa kondoo ambao manyoya yao yatatumika kutengenezea palia takatifu wanazovishwa maaskofu wakuu katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Petro na Paulo mitume. Hii ni alama ya Kristo mchungaji mwema aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Palia takatifu anayovaa askofu mkuu shingoni ni alama ya mchungaji mwema anayewabeba kondoo wake mabegani. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 24 Aprili mwaka 2005, wakati alipokuwa anasimikwa rasmi kuliongoza kanisa Katoliki, alisema kwamba palia takatifu wanayovaa maaskofu wakuu mabegani mwao ni alama pia ya wanakondoo waliopotea, wagonjwa na wadhaifu. Kumbe ni dhamana na wajibu wa askofu mkuu kuwabeba wote hawa na kuwapeleka kwenye chemichemi ya maji ya uzima. Kumbe palia takatifu ni kielelezo cha nira ya Kristo Yesu anayewaalika waja wake akisema, jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini. Mathayo sura ya 11 aya ya 20. Palia takatifu ni alama ya ushiriki mkamilifu wa maaskofu wakuu katika kuliongoza kanisa la Kristo. Palia baada ya kutengenezwa huwekwa chini kabisa ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican, karibu na kaburi la Mtakatifu Petro, Confessio Petri, na kubarikiwa kesho yake, yaani tarehe 29 Juni ya kila mwaka, wakati wa maadhimisho ya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo miamba ya kanisa. Na nikukumbushe kwamba palia inapambwa kwa alama ya misalaba mitano, kielelezo cha madonda matakatifu ya Yesu, chemichemi ya huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Palia inapambwa pia kwa misumari mitatu iliyotumika kumtundika Kristo Yesu msalabani. Mara mikono na miguu yake ikafungwa kwa misumari. Maaskofu wakuu wapya wanapaswa pia kusadaka maisha yao kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Palio takatifu ni alama ya umoja na mshikamano kati ya maaskofu wakuu pamoja na halifa wa Mtakatifu Petro, na kwa wakati huu ni Baba Mtakatifu Francisco ndiye halifa wa Mtakatifu Petro. Baba Mtakatifu katika sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume alitoa palia takatifu kwa maaskofu 42 na kati yao 33 ndio waliofika Roma kwa ajili ya tukio hili kutoka barani Afrika.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kudondosha komenti yako ni vema na haki kabisa, unakuwa umetenda utume huu kindaki ndaki. Usikose kufuatilia makala inayofuata kuhusiana na Pallium. Pallium nini ni tutakwenda kuangazia kwa kina zaidi, lakini kwa uchache ni kugusia namna ambavyo Pallium ina uzito wake katika kanisa. Mimi sina ziada, asante na kwaheri.